Nicheza. Ile live ndio kwa kupata story yote siku moja tu.
Si tuirekodi tu saa hii alafu tusipost.
Ah, nakuambia yote mpaka nitakataza watu wasijaribu kutongoza single mother.
Si leo.
Yaani nitaomba sababu yangu yote.
Ya single mother.
Yote.
Tunaweza rekodi saa hii na
Mimi
Si leo.
tusipost.
I can't advise any man to marry a single mother. Siwezi advise mtu yote. Kama mnakwambia single mother mzuri, kuna mzuri, kuna wabaya, kuna watu ni mashetani wote si. Ai, ja, watu ni wabaya si bwana. Single ex wangu ni yani single mother but ilimfanyia vitu mingi, unaona unajua story.
Najua.
Si najua story yote, hata nilikosa kumpatia.
Mm. Mm.
Na sikutaka kujua ni mkubwa wangu kwa umri, na sikutaka kujua kuna watoto wawili.
Mm.
Lakini ni wa mtu mwingine but nilimpatia maisha.
Wa watu wa mtu mwingine. Akikasirika,
Nikasirika ananiambia hata si wako. Kwanza toka leo usiite mtoto wangu my boy, my boy, usiite mtoto wangu my girl. Na wataka wananipenda.
Mm.
Mara nionyesha madharau. Sija najua story yote. Si jambo geni.
can we turn the camera?
Hii moja kwa juu nataka jue leo, anashtuka. Ananiambia kuna moja alikuwa juzi yake kumwambia, inafika wakati ananiambia no, don't do stand camera.
For real? Mm.
Usitaka kamera ni face tu.
Kuna moja siku nafika siku moja ananiambia yule mtu wangu amelala kwa room yake anaogopa kulala, itabidi ulale kwa room ya visitors, mimi nalala na mtu wangu kwa room.
Na hiyo nyumba wewe ndio ulikuwa unalipa. So ulikuwa unalala kwa room ya visitor.
Room ya visitors.
Na hizo siku but ngoja, but siku zingine mwana mtoto wake alikuwa anajua unalala kwa room moja naye.
Yaani kwa siku moja ama siku mbili mtu wake analala na wote. Hakuwa anajua na room moja naye.
Hiyo ilikuwa ujinga gani?
Bana story ni mingi sigi bana. Ama single mother ni mama tako. But me I don't love her anymore. Hata kidogo simpendi but aliniuse.
Shetani ashinde.
Alinifanya kuwa maskini.
Wow.
Sasa hivi ni mwandiko wa kazi.
Sorry.
Wakati pesa ilipungua ilikuwa madharau mpaka niko kwa hospitali mimi ni mgonjwa. Anasikia mimi ni mgonjwa niko Avenue.
Wow.
But hataki kuja kuniona nakata simu yangu mpaka ananiblock. Anajua mimi ni mgonjwa.
Lakini ulitoka wapi ukarudi?
Nitoka Avenue nikaenda paka kwa mlango wake niko na bandage kwa mkono bado namfuata kwa nyumba kumuona, ananiambia mbona huja kuniona.
Buga kuniona, unajua nakupenda.
Eh, nakupenda. Imani niko na bandage mpaka kwa mkono wangu.
Mbona unanifanya hivi?
Ananifukuza ananiambia toka sikutaki, sikutaki.
Mimi mwenyewe nilichoka na hiyo ndoa na iko yangu.
Kuna wanaume ni wazuri, wana nia nzuri nao ma single mother. Lakini wanawake hao wanakuwa kama wanawake wa maslahi. Mwanamke wa maslahi yule mwanamke
Kuna kitu umesema, acha nirudie tu hapa. Wanaume wengine wako tu na roho nzuri sana na wako na nia nzuri na hao women aka single mothers.
sana. Hao ma single mother.
Unapata mtu anapenda na single mother kushinda venye anapenda msichana ako na zero mileage.
True.
Mm.
Ni ukweli.
But kala single mother atakuja kuonyesha. Ukisikia mtu kwa internet ana lament ya single mother, msijudge huyo mtu. Utapata people with very little or no experience ndio hawa comment juu ya single mothers.
Wewe unapata kuna roho safi, kuna nia nzuri kusaidia mother ni kumweka vizuri, lakini yeye akaona mahesabu mbaya.
Kuna kitu nilisemanga jana juu ya single mothers. Saa zingine unanyima watoto wako.
Unafurahisha wake. Si uongo, this is kwa sababu
Umesikia hiyo?
Eh, nime.
kuna wakati ilikuwa nachukua kuna wakati watu wangu wanataka kwenda kucheza ball ama kwenda mahali na lazima watu wangu wachukue motorbike kwenda naye, but mimi nachukua gari, nachukua mtoto wake na mdrop na gari wangu wangu na wanatumia motorbike,
Mwenye si damu yako. Mwenye uliambiwa usimwite my boy sasa mmekosana.
Wow.
lakini wake anatumia gari yangu kwenda kumdrop wapi? Kuona ball. Mbali na hiyo kamfungulia biashara sigi, unajua.
Nakumbuka.
Alikuwa nani nipate maisha nzuri ama namchukua na gari atembei chakula kwake namfanyia shopping everything, baadaye alikuja akanidump. Yaani ile mbaya sana. Hata mimi dump dem hivyo.
Umewahi.
Ah, si dump hivyo ni dump. Ah, si hivyo wewe niache hivyo.
Umeacha watu wengi hivyo.
Ushaja mtu ashakuacha unampenda. Mimi mara mingi huwa naacha mtu kanajua mapenzi imeisha si.
Unajitetea tu, usisahau nimekuwa kwa maisha yako. Umeacha wasichana vibaya. Worse than hiyo.
Ah, achana na watu. Kwa watu wengine sisi mtu akwambia sijui eti oh mwanamke kuna ni mzuri si hapana. Sisi wanaume tuko na nia nzuri kwa watu. Kwa sababu gani? After all mwanaume ashajua kuna watoto wewe. Na bado anakuchukua. Inamaanisha kuwa hata kuzi yako. Kwa sababu
Jua si anaweza pata hiyo si tunapata kila mahali.
inamaanisha kuwa before unakutana na demu ulikuwa mkule before amue kummarry. Umemkula kitambo unataka kumwacha ungemwacha.
Uchukue ingine yenye ni zero mileage.
Ile next unataka kummarry inamaanisha wewe umempenda. Na wakati anajua unampenda watoto wake, mwanamke atakunywa kwa kichwa. Na wewe ni kama mtu anachat na wewe.
Unaona hii kitu yenye nimeintroduce ya punchline to the streets. Niko na pressure na watu they want that. Kama kuna wenyewe wameni DM wanataka nilete wa air. Unajua there are things especially men go through that they cannot talk because ukijaribu kuongea the society wants to judge you. Women are always the victims. But sasa shida hao watu ni kama wewe umekataa hii kamera isiturn.
Ameza kama. But hao ni wazuri. Hao wanasema mara. Wale mkule ni muache, lakini si mkule ni mweke vizuri. Ah, wao sio wa kuwekwa pia. Sababu hao masingle mothers wengi ndio wanawake wa maslahi. Wanawake wa maslahi ni mwanamke anajua nini anataka.
Sio mapenzi yamefuata. Wewe umefuata mapenzi kwake.
Akataka wewe mbona yeye amepata bills kwako, maslahi yake na watoto wake.
Yeye amepata maslahi.
Anataka maslahi ya watoto wake na wewe.
Na ikifungua you will see the real color.
Wakati yake anafungukia atakutoka. Atakwambia
Either yake ifunguke ama yako ipungue.
sababu ya kwanza nakwambia ile lazima nakwambia unajua watu ni wa mtu. Na hata ufanye niweze kuita baba, hiyo ya kwanza.
Sababu ya pili anakuambia unajua niliolewa kwa boma fulani, hiyo boma siwezi kutoka hivyo rahisi, kwa nirudishe madawari zao pia.
Na so ukitaka kurudisha ni wewe tena uchangie.
Unataka kurudisha tena na kukataza mili yetu huwezi kubali irudi.
Irudi.
Hao watu achana na watu. Hao wasema mwache tu wahangaike. Watu watakana. Oh shit.
Hey, people of Punchline who are not afraid to put their faces out here. Reach out. I will put a camera and a microphone and lights on your face.
Wakulu tu nje huko, wakulu.
Share experiences. Watu hawana platform ya kusema hizi vitu. We are bringing Punchline to the streets.
Mimi kuna experience ya single mother ile mbaya sana. Sana. Nilipata yani nilipata hela nalala chini. Watu wao wanalala chini kwa floor. Chini kwa floor.
Nakumbuka ulirenovate nyumba mzima.
Chini kwa floor, watu wao wanalala chini kwa floor. Yeye mwenyewe analala kwa kitanda 2 by 4 by 4 by 4 by 6.
Ile high school.
Nikamkula kilia kwe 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 asubuhi kakasirika nikamwambia kitanda mpya na mattress. Taska nini itoje? Tuskys.
That's it.
Na maana nikamwambia siwezi kukula kwa kitanda tena. Nimepata kuna kikombe moja kwake, kuna hata curtain. And even a curtain was not there.
After ulipimp nyumba.
Usingeacha. Hata mpaka sasa TV natumia ni yangu. Na nilitoka kwa hiyo nyumba na nguo zangu wengi nilimnyang'anya hata moja. Hakuna kilichukua.
Saa hiyo kitanda ulinunua.
Akinunua alikasirika ni kama anaongea na mtu. Leo wakati naona video zinaweza ongea shit sana. Hizo video zangu kuna matusi hata sio jamaa kwa matusi.
Hebu cut video kwanza.